Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Philip Mpango amesema kero za muungano zipatazo 18 zilizobaki kati ya hizo 11 zimepatiwa ufumbuzi na tayari zimesainiwa hapa Zanzibar, jambo ambalo kwa sasa linaleta sura mpya na mategemeo mapya kwa Watanzania wa pande zote. Akizungumza katika kikao cha pamoja, akitoa majumuisho ya vikao vyao, Makamu wa Rais wa Tanzania Philip Mpango amesema kero kadhaa sasa zimeshapatiwa ufumbuzi, jambo ambalo litaleta ari na hamasa katika pande zote za muungano, akitaja mafanikio au ufanisi utakaopatikana.
Ndio maana leo hii tumeweza kutatua changamoto 11 ndani ya kipindi cha miaka miwili, ambapo hoja 9 zimeandaliwa hati za makubaliano na tumemaliza kushuhudia zikisainiwa leo, na hoja 2 ni za kiutendaji ambazo hazihitaji kuandaliwa hati.
Ni muhimu kuzifuatilia kila changamoto zitakazojitokeza mapema kabla hazijakuwa kero. Amesisitiza utiaji wa saini wa makubaliano hayo ni mkakati wa kimaendeleo kwa pande zote.
Napenda nitumie fursa hii kutoa rai kwa taasisi zote zinazohusika kuwa changamoto zinazoendelea zitafutiwe ufumbuzi na zile zinazojitokeza ni muhimu kuzitambua mapema.
Kwa upande wake, Makamu wa Rais wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdallah amesema hatua hiyo ni sehemu ya mafanikio ya vikao vya pamoja ambayo pia ni hatua ya kuwarahisishia wananchi katika shughuli zao za kimaendeleo. Taamini sasa muungano ni kwa faida yao na sio upande mmoja.
Kusainiwa kwa hati hizi kutaleta faida nyingi ikiwemo kuondosha migongano na manunguniko kwa vizazi vyetu vya sasa na vya baadaye.
Kwa upande wao, baadhi ya mawaziri walioshiriki katika mkutano huo ameelezea hatua hiyo ni kwamba ni mafanikio ya maendeleo yanayokwenda kufanyiwa kazi.
Mwenyekiti, kusainiwa kwa hati zilizopo mbele yetu leo kutaleta faida nyingi kwetu na kwa vizazi vijavyo. Hii ni mikakati ya pamoja ya kuimarisha uchumi katika pande mbili za Muungano, hususan vile vile katika kubuni na kuendeleza miradi ya maendeleo kwa manufaa ya pande zote mbili.
Kamati ya mawaziri wa SMT na FMZ tulikaa kwa pamoja kujadili kwa kina hoja mbalimbali za kimuungano.
Waliosaini ni makubaliano ya mambo 11 ni sehemu ya matukio chanya ya vikao mbalimbali vya pamoja vya mawaziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Khadija Juma, ZAN TV TZ Online. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. ZAN TV TZ Online. Hii ni tunu.